Moja kwa moja kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ripota kwa nguvu Mikandaba. Wafanyabiashara watatu akiwemo raia wa Nigeria wamefikishwa katika mahakama hiyo wakikabiliwa na shtaka la kusafirisha dawa za kulevya na kutakatisha fedha zaidi ya shilingi milioni 150. Hata hivyo, inaelezwa kuwa washtakiwa hao walifanyiwa vipimo vya ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona na majibu yameonyesha kwamba wote ni wazima, hivyo hawataweza kupeleka maambukizi yoyote huko maabusu. Washtakiwa waliofikishwa mahakamani hapo ni David Chukwu mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni raia wa Nigeria na ni mkazi wa Masaki. Mshtakiwa mwingine ni Isso Lupembe mwenye umri wa miaka 49, yeye ni Mtanzania na ni mkazi wa Mbezi Luis. Mshtakiwa mwingine ni Allistair Mbele mwenye umri wa miaka 38, yeye ni Mtanzania na ni mkazi wa Mbezi Kibanda cha Mkaa. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Godfrey Isaya na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon akisaidiana na wakili wa serikali Matilda Mushi na wakili wa serikali mwandamizi Veronica Matikila. Akisoma hati ya mashtaka, wakili Mushi amedai kuwa Aprili 15 ya mwaka huu 2020 maeneo ya Mbezi Kibanda cha Mkaa, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, washtakiwa kwa pamoja walikutwa wakisafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilogramu 268.50. Katika shtaka jingine, wakili Simon amedai kuwa kati ya Januari mosi 2016 na Aprili 15 mwaka 2020 katika maeneo tofauti ndani ya jiji ya Dar es Salaam, washtakiwa hao walijihusisha na miamala ya fedha kiasi cha dola za Kimarekani 61,500 pamoja na shilingi za Kitanzania milioni 17,835,000, huku akifahamu kuwa fedha hizo ni zao la kosa tangulizi la kusafirisha dawa za kulevya. Baada ya kusoma mashtaka hayo, wakili Matikila amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, lakini pia mashtaka yanayowakabili washtakiwa hao hayana dhamana, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa kwa kesi hiyo. Aidha, Matikila amedai kuwa washtakiwa hao walifanyiwa vipimo vya ugonjwa wa makali ya mapafu COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona na majibu yao yameonyesha ni wazima, hivyo hawataweza kupeleka maambukizi yoyote pindi watakapofikishwa mahabusu. Kufuatia kauli hiyo, hakimu Isaya ameahirisha kesi hiyo hadi Mei 8 mwaka huu na kuamuru washtakiwa hao kupelekwa korokoroni. Kwa story zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo pia.